Na watu wengi wamekuwa wakiuliza hilo swali kwamba kuna hela ambazo ziliwekwa kwenye akaunti ya nani? Hivi inawezekana kweli bilioni 20 nikakaa nazo mimi nyumbani? Mwingine anakwambia unaona hela zetu zile Mo ametoa yeye anatumia tu. Sasa hela hizo mimi au mwenyekiti, mwenyekiti unaweza kuwa uko nazo wewe. Bilioni 20 unaibebaje? Zinatumika kama seeding money ambayo kile kinachozalishwa ndicho ambacho kinatumika katika matumizi yanayokadiriwa na lakini haya ya kocha nadhani mwenyekiti utajibia.
Labda hii la thamani, labda kwa sababu mwenyewe labda niongeze thamani 2018 49% ndio 20 billion. Kwa hiyo ina maana thamani ya Simba ilikuwa ni zaidi ya 40 billion. Ukichukulia kama nusu yake ni 20 billion, thamani nzima ya Simba itakuwa ni 40 billion. That was 2018. Na mimi nikwambie, tukifanya transformation, tukimaliza ile pesa 20 billion hiyo hiyo ikitoka ikaingia kwenye akaunti ya Simba, ile haitumiki. Unajua hicho kitu haifanyi nini? Haitumiki, inaitwa ni endowment fund. Itakuwa inazalisha interest tu ambayo kwa mwaka inaweza kuzalisha kwenye 2.8 to 3 billion. Ndio inakuja kufanya nini? Kuendesha. Ile pesa unaweza watu ukaikopea. Niambie hapa Tanzania ni klabu gani inaweza ikawa na 20 billion zimekaa na hazitumiki? Kuna klabu tunajua zinaendeshwa kwa overdraft. Unajua overdraft? Yaani pesa inaisha afu inabidi 5 billion iwe overdraft. Zipo. Sisi tunaenda kuwa na 20 billion inakaa kama endowment fund, inaleta faida, haitumiki, ni asset ambayo unaweza hata ukakopea. Leo unataka kwenda kujenga uwanja, sijui mazoezi, unaifuata benki, la bana, mimi na asset hapa, dhamana yangu ni 20 billion iko hapa, naweka nikopeshe 15 billion nitengeneze, security yangu iko hapa.